Zangu, baba, mama, mpaka leo duniani imeanzishiwa siku ya mama duniani. Siku ya mama maana yake ni nini? Upuuzi mtupu. Yaani wewe hujui siku ya mama duniani mpaka itokee taasisi, watokee watu ambao wanataka kupiga za ndondo za kimataifa. Mama ni wakati wowote, baba wakati wowote. Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, sahihi, ewe Mtume wa Allah, ayu nnasi bihusni suhbati wa fi riwaya bihusni sahabati, kati ya baba na mama ni nani ambaye wote wazazi wangu, kati ya baba na mama wote ni wazazi wangu na wanastahili kuwa na maisha yao kwangu. Mtume akamwambia ummuk, mama yako kwanza. Yule sahaba akarudia tena, ya Rasulullah, man? Mtume akamwambia ummuk, mama yako, mara ya pili. Yule bwana akarudia mara ya tatu, akamwambia ya Rasulullah, nani kati ya baba na mama? Mtume akamwambia ummuk, mama yako, mara ya tatu. Yule bwana akarudia mara ya nne, ya Rasulullah, wote ni wazazi wangu. Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara ya nne, Mtume akamwambia abuka, baba yako. Ndugu zangu, baba, mama, mpaka leo duniani imeanzishiwa siku ya mama duniani. Siku ya mama maana yake ni nini? Upuuzi mtupu. Yaani wewe hujui siku ya mama duniani mpaka itokee taasisi, watokee watu ambao wanataka kupiga za ndondo za kimataifa kwa sababu kupitia mgongoni kwa mama. Hapana, Waislamu, mama ni wakati wowote, baba wakati wowote. Hizi ni nguzo mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu mmoja, akamwambia, sikiliza nikwambie, una milango miwili ya pepo unatakiwa uingie. Hakikisha milango yote unaingia katika hiyo milango. Ndugu zangu, wale ambao mna baba na mama, semeni alhamdulillah. Tuwajulie hali baba na mama, tuwapende baba na mama, tuwaheshimu baba na mama, hata kama baba na mama wana ugomvi wao, baba na mama wana ugomvi wao, wewe ni mtoto, endelea kuwa na baba, endelea kuwa na mama. Wabil walidaini ihsana. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi yetu sisi watoto ni jeuri sana kwa wazazi, jeuri sana kwa wazazi, kwa baba na mama. Na ikitokea baba amekukabidhi mali yake, kazi zake, uzisimamie. Ndugu yangu, sikiliza, umepewa kaa la moto, hakikisha unalitunza, halisababishi kuchoma nyumba. Na wallahi na apa, wallahi na apa, wallahi, baba na mama, baba na mama wakikusema vibaya wewe mtoto, hutoboi, hutoboi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao hazikataliwi na Mwenyezi Mungu. Katika hao walwalidu liwaladi, mzazi anapomwombea dua mwanaye. Ni hatari ndugu zangu, hatari ndugu zangu. Mtu mmoja aligombana na mama yake mzazi. Kisa kilichotokea hapa Tanzania katika mkoa mmoja, na sababu ya kugombana na mama yake mzazi, mke. Jamani, wanawake mliopo katika ndoa, msiwasababishie waume zenu kupata radhi mbaya. Yule binti akawa mkakasi kwa mama mzazi wa mumewe, wameingilia wajomba kusuluhisha, wameingilia mashangazi, mpaka imepelekwa upande wa yule mume kwa wazazi wake, lakini yule binti alikuwa mkakasi. Mama mzazi wa yule bwana alifariki. Kisa hiki nimesimuliwa na mmoja katika watu nilikuwa nimekaa naye pahala tunazungumza. Alipofariki yule mama katika mkoa fulani, na yule bwana alikuwa anakaa katika mkoa wa Dar es Salaam, akasafiri, kaambiwa mama yako amefariki. Akaondoka na mkewe, wapo kwenye gari, wanafika kule wanakuta watu wapo msibani, wanamume huku wapo wanashughulikia sanda.
Akina mama kule wanamuosha mama. Yule mke wa yule bwana akaingia msibani na status ya kujiliza, akawa analia sana kama kafiwa yeye, akalia sana, akalia, akalia. Yule bwana akaingia chumbani aliko mama yake anakooshwa. Subhanallah. Alipoingia alibisha hodi hodi, wale kina mama akamwambia karibu, ni shekhe? Akamwambia hapana, mimi sio shekhe, ni mtoto wa mama huyo aliyofariki. Ah, karibu karibu mwanetu, karibu anko, pole sana kwa kufiwa na mama. Yule bwana anaingia chumbani, anaingia chumbani alikolala maiti. Wakati anaoshwa maiti aliamka akakaa kimya, akapiga kelele. Ah. Hakuna aliyobakia chumbani mle ndani, watu wote wakamwacha maiti. Maiti alikaa kabisa kama yupo kitandani. Unaona mtu anapoamka kitandani huwa unapumzika kidogo, na ndio maana hata Mtume ametuambia tukiamka kitandani, katika moja ya sunna tumezipoteza. Tunapoamka kitandani ni sunna uchukue viganja vyako ufute uso wako, katika moja ya sunna ambazo tumeziacha. Mtume ametufundisha namna hiyo, lakini tungeambiwa na madaktari tungefanya hivi, lakini kwa sababu amesema Mtume hatujali. Lakini mimi nawaambia sasa, Mtume amesema namna hiyo, mtakwenda kuwauliza watu wa biolojia au madaktari, kuna falsafa gani ya kiafya? Yule maiti akabakia amekaa kitandani na huko anaunguruma, anaunguruma, anaunguruma. Wale kina mama wametoka kule, maiti amefufuka, amefufuka kuja kurudi kwa mashekhe wanaoshona sanda, wakaenda kumwangalia, kwenda kumwangalia wakamkuta maiti kalala. Ambia mbona amelala? Ambia hapana, ameamka. Yule kijana akarudi. Aliporudi kule chumbani na mmoja katika mashekhe, yule maiti akaamka tena akapiga kelele. Na wanasema pahala penye watu wazima hapaharibiki jambo. Wakamwambia kijana njoo hapo. Watu wakakumbuka, na wapo mashekhe pale. Akaelezwa, akamwambia basi yule bwana mtoto wa mama alipelekwa nyumba ya tatu. Yule mtoto yule mama yule marehemu alipelekwa nyumba ya tatu kwenye msiba, nyumba ya tatu, na wakatafutwa vijana wenzake kama hawa, wakakaa naye kule, wakamwambia wewe hamna kuondoka hapa, la sivyo maiti atakuwa azikwi. Wakamkalia shingoni, hata makaburini hakwenda. Angekwenda makaburini, inawezekana maiti mwenyewe kwenye jeneza angekaa. Mama, mama hatari. Mtoto mmoja alimwambia mama yake, mama umezidi, wanamsema wewe mwanga, mchawi wewe mama umezidi, mtaa mzima, kijiji kizima wanakujua wewe mwanga, mama acha wanga. Mwanangu, mwanangu, wananisingizia jambo ambalo sina, mwanangu, basi hata wewe mama mwanga. Ile binti alipata ndoa. Baada ya kupata ndoa kaolewa. Baada ya kuolewa amejifungua salama, lakini akajifungua mtoto hana kiganja. Alilia sana yule binti na mama kisha kufa. Ndugu zangu, wallahi ninaapa kwa sababu ameyasema Mungu na Mtume, wallahi baba na mama, baba na mama wakikuombea dua mbaya hutoboi. Jamani, wale ambao baba zetu wako hai, mama zetu, tuwapende, tuwasikilize. Hakikisha baba anakula nini, mama anakula nini. Hata kama wameshaachana, wote wapo matumizi ya kutosha. Lakini ondoa fitna kati ya baba na mama, hata kama wameachana. Siambie baba, mama nimempelekea 100,000, wewe chukua shilingi 70,000. Unaleta ugomvi, unaleta ugomvi baba na mama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, Sehemu yangu ya pili ya hotuba yangu, sikilizeni hiki kisa cha huyu mtu aliyetajwa na Mtume. Hakuwahi kuonana na Mtume na hakuwahi kumwona Mtume, lakini alisilimu. Lakini Mtume aliambiwa huyo bwana ibada yake kubwa, huyu alikuwa yeye ni mtoto pekee kwa mama, hakutoka pale alipo mama, alibakia pale pale, amepambana maisha yake, kazi zake, yupo jirani na mama. Akitoka kazini kwa mama, ametulia, ameshinda pale, anatoka nyumbani anapita kwa mama, anamjulia hali mama. Unajua usafiri wa zamani, punda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtaja huyu mtu mbele ya masahaba, na wakati anamtaja alikuwepo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na wasomeeni hiki kisa, alafu utajua hiki kisa kimetoka wapi. An Usair bin Amr yuqalu ibn Jabir, imesimuliwa hadithi na huyu Usair mtoto wa Jabir, anasema kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa Umar ibn al-Khattab anasema idha ata alayhi amdadu ahli al-Yaman, Umar wakati yeye ndiyo kiongozi wa nchi, ilipokuwa unakuja ugeni, unapokuja ugeni wa watu kutoka Yaman, saalahu, alikuwa anawauliza yeye kama kiongozi wa nchi, rais wa nchi, afikum Uwais ibn Amir, nyinyi watu wa Yemen, kati yenu yupo mtu anaitwa Uwais mtoto wa Amir? Wanamwambia hapana, hayupo. Hata ata ala Uwais radhiyallahu anhu, mpaka siku moja umekuja ugeni, akawa amekuja katika ule ugeni yupo Uwais. Faqala lahu Umar, akamuuliza anta Uwais ibn Amir, wewe ndio Uwais mtoto wa mzee Amir kutoka Yaman? Qala naam, akamwambia ndiyo. Qala min Muradi, kutoka katika kabila la Muradi? Akamwambia naam. Min Qaran, tena hii Muradi ni tumbo la Qaran? Akamwambia ndiyo. Qala Umar akamuuliza tena, fakana bika barasun, wewe ulipata kuugua ugonjwa wa malanga? Fabara'ta minhu, na ukawa umepona ugonjwa huo, illa mawdhi'a dirham, isipokuwa imebakia kijialama kama vile shilingi shilingi. Qala naam, akamwambia ndio mimi. Qala laka walida, wewe unaye mama mzazi? Ulikuwa na mama mzazi? Qala naam, akamwambia ndiyo. Aliyemuuliza yote ndiyo yale yale. Umar akamwambia, na mimi nakwambieni, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akiwa hai mbele ya macho yangu na mimi nipo, anasema yati alaykum Uwais ibn Amir, enyi masahaba wangu, atakuja hapa Madina mtu mmoja anaitwa Uwais mtoto wa Amir, ma amdadi ahli al-Yaman min Muradin thumma min Qaran, anatoka katika kabila la kutoka katika tumbo la Qaran, lakini ni kabila la tumbo la Muradi, lakini katika kabila la Qaran. Kana bihi barasun, huyo bwana atakapokuja aliwahi kuugua ugonjwa wa malanga, fabara aminu, akapona, illa mawdhi'a dirham, isipokuwa sehemu ya begani kama kijishilingi vile. Masahaba anazungumza, yanazungumzwa yale mbele ya Mtume na Mtume yupo hai, ndio anazungumza yale wakati bado Mtume yupo hai na yule Uwais hayupo. Haya, baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lahu walida, huyu bwana alikuwa na mama mzazi, huwa biha barrun, alimpenda sana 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 mama yake, alimhudumia kwa sababu babake alifariki mapema, alimhudumia sana mama yake. Lau aqsama ala Allahi la abarra, huyu jamaa akikuombea dua hapo hapo inatiki, kwa sababu ya wema aliyomfanyia mama. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, kama huyu bwana atakuja ukifanikiwa kumpata, basi mwambie akuombee dua. Sasa Umar akawa anamwambia yule bwana, akamwambia fastaghfir li, niombee dua, niombee dua. Hapa tunapata fundisho kwamba inajuzu kiongozi wako umuombee dua njema, na inajuzu kiongozi aombe kuombewa dua.
Fastaghfir li, fastaghfir li. Umar anamwambia yule bwana, niombee dua. Fastaghfara lahu, akamwombea dua. Faqala Umaru, Umar akamuuliza yule bwana Uwais, aina turid, ukitoka hapa Madina unakwenda wapi? Qala al-Kufata, nakwenda Kufa ambayo ni Iraq. Qala ala aktub laka ila amiliha, je, nisikupe kimemo uende kwa mkuu wa mkoa wa Kufa? Ukifika kule, sawa, ukifika kule chochote unachotaka, nyumba, hela, maisha. Manake mkuu wa mkoa anapewa barua au wilaya. Unamwona yule kuja mkoani kwako, siku zote atakazokuwa hapo, hakikisha unajua anasafiri vipi, anakula vipi, analala vipi. Mkuu wa mkoa anapiga saluti, na inawezekana anaweza kukuuliza, bwana, kwani wewe ni nani wewe mpaka umempata mheshimiwa rais? Maagizo mazito haya, wewe ni nani wewe? Sawa. Na yule Uwais alikuwa ni mtu wa kawaida sana, si mtu wa kujipandisha. Hapa tunapata fundisho kwamba hata ukiwa shekhe, watu wanakujua ni shekhe, usipende kujikweza, uwe mtu wa kawaida tu, usitafute kiki. Sawa, kiki Mungu atakupa. Akamwambia mimi ninakwenda Kufa. Akamwambia ala aktuba laka ila amiliha, je, nisikupe barua kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Kufa? Qala, yule bwana akamwambia Umar ambaye ni kiongozi wa nchi, akunu fi ghabrai nnasi ahabu ilayya, mimi bora pale Kufa niwe katika watu wa kawaida pale mkoani, sio kila wakati nipo chini ya viongozi wanatembea nao. Hapana, niwe mtu wa kawaida. Falamma kana min alami almuqbil, ilipofika mwaka wa pili, hajja rajulun min ashrafihim, alikuja pale Madina katika watu wenye jina kule Kufa. Fawafaqa Umaru, akawa amekutana na Umar yule bwana kutoka Kufa. Fasalahu an Uwais, yule bwana akamuuliza, je, unamjua Uwaisu? Uwais umetoka Kufa? Akamwambia ndiyo, kuna mtu mmoja anaitwa Uwais, unamjua? Qala taraktuhu ratha albait, yule bwana Uwais nimemwacha anaishi nyumba mbaya, hoi, nyumba inatishia, ni bomoke nsibomoke, qalilan matai, hana maisha mazuri. Qala Umar akamwambia yule bwana mtu wa Kufa, naye alikuwa hamjui Uwais, alikuwa hamjui ni nani. Akamwambia sami'tu Umara, nimemsikia anasema sami'tu Rasulullah yaqul, Umar anamwambia nimemsikia mtume anasema yati alaikum Uwais ibn Amir, atakuja kutokea kwenu Uwais mtoto wa Amir, ma amdadi min ahli al-Yaman min Muradi thumma min Qaran, atatokea huko katika kabila la Qaran na Muradi. Kana bihi barasun, huyu bwana alikuwa na ugonjwa wa maranga lakini amepona. Lahu walida, ana mama, huwa biha barrun, huyu mama anamfanyia wema. Lau aqsama ala Allahi la abarra, huyu bwana akiomba dua Mungu anapokea. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, kama ukirudi huko Kufa ukijaliwa kumpata huyo jamaa, mwambie akuombee dua, sio mtu wa kawaida. Ndugu zangu katika imani, je, kama mimi ndio nishajulikana shekhe na mtaani, na usiponiita shekhe mimi nakasirika, na hata ukininyima maiki kuomba dua na maiki. Lakini angalia watu wema, watu wa kawaida sana. Tuache kiki mashehe, kuwa mtu wa kawaida, kuwa poa tu. Yani mpaka ambie unamjua yule shekhe yule, shekhe yule ndio, kuwa mtu wa kawaida tu, sababu unayajua matendo yako wewe. Sasa yule bwana aliporudi, faata Uwaisan, akamfuata Uwais baada ya kurudi, faqala istaghfir li, niombe dua. Qala, yule bwana akamwambia Uwais, anta ahdathu ahdan bisafarin salih fastaghfir li, wewe ndio umerudi safari njema, umetoka Maka na Madina, wewe ndio niombee dua. Tunapata fundisho kwamba unapojua kwamba mwenzako ametoka Maka au Madina, mwambie naomba dua yako, sio vibaya. Qala li laqita Umar, Uwais akamuuliza yule bwana, umekutana na Umar? Wewe huko ulikotoka umekutana na Umar? Qala naam, ndio nimekutana na Umar. Uwais akajua tayari nishaumbuka. Fastaghfara lahu, akamwombea dua. Fafatina lahu nnas, watu wakamshtukia. Kama ingekuwa ni mimi na wewe, tunafungua kilinge tu, kila wiki watu wanajezana hapo. Fungua kilinge mwanangu, na mambo yanakwenda. Lakini angalia watu wema, hataki kilinge. Fafatina lahu nnas, watu wakamshtukia.
Fantalaqa ala wajhihi, akaondoka kusikojulikana. Rawahu Muslim fi kitabi Fadail Sahaba, babu min fadail Uwais Alqarni radiyallahu anhu, hadithi ya 2542, Walbazzar fi musnadihi hadithi ya 342, wa Ibn Sa'd fi Tabaqat wal Hakim fi al-Mustadrak hadithi 5718. Ndugu zangu katika imani, tunapata fadhila, tunapata fundisho kwamba Uwais ni katika matabii waliokuwa wema, ni katika matabii waliokuwa wema. Wazazi, baba na mama, baba na mama, angalia Tigo Pesa yako, siku hizi inaitwa Yas. Angalia Halotel yako, angalia Airtel yako, Vodacom, angalia Western Union yako inafanya kazi gani? Baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Siku moja Mtume alipanda kwenye mimbari kama hapa, wakamsikia Mtume, masahaba anasema amin, mara ya pili amin, mara ya tatu amin. Mtume akaendelea na hutuba. Alipomaliza, aliposhuka, masahaba wakamzunguka, akamwambia ya Rasulullah, alama amant, mbona umeitikia amin, hakuna aliomba dua? Akaambia jaani Jibrilun. Sikilizeni Waislamu mwenye mkuu na msikiti wa Takwa Mwananyamala hapa. Akaambia jaani Jibrilun, wakati napanda hapa kwenye mimbar amenifuata Jibril, hawakumuona. Faqala, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, qul amin, sema amin. Muombaji dua Jibril, muitikiaji dua Mtume. Hiyo dua ni zaidi ya sumu, hatari. Akamwambia qul amin, nikasema amin. Mtume Jibril akamwambia raghima anfu rajul, limepata hasara kuwa na mtu, yani mtu bora kuwa lisajike. Dhukirta indahu, wewe Muhammad umetajwa mbele yake, falam yusalli alayhi, ameshindwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtume akasema amin. Kwa hiyo anapotajwa Mtume Muhammad, wewe ukawa umeshindwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ama sallallahu alayhi wasallam, maana yake wewe sawa sana mtu asiyekuwa na pua, na kama huna pua wewe jiwe, wewe jiwe tu, bora hata muogo una pua, wewe ni jiwe. Amin ya pili, mbona umeitikia amin ya pili? Akaambia qala li Jibril, qala li Jibril, Jibril ameniambia raghima anfu rajul, amepata hasara mtu adrakahu Ramadan, amekutwa na mwezi wa Ramadhan na amefunga, falam yughfar lahu, hakufutiwa madhambi. Qul amin, nikasema amin. Wa mwisho hapo ndio mahali shahid. Jibril akamwambia raghima anfu rajul, amepata hasara mtu adraka walidaihi, amemkuta baba na mama wapo hai, falam yudkhilahu aljanna, ikawa wao ndio sio sababu ya kwenda peponi. Sema amin. Ina maana hata Jibril anakuombea dua mbaya, wewe uende motoni, usiende peponi kwa sababu ya baba na mama. Ndugu zangu Waislamu, baba na mama, tukitoka hapa tubadilike, tubadilike. Na wakati mwingine unapokaa na baba au na mama, unatia stori za kuchekesha chekesha, unamgeuza mama kama vile rafiki yako, dada yako, kama vile bibi yako. Mama anajisikia faraja. Mama vipi, niingize kitu kwenye simu, piga kitu. Mama vipi, mzigo umeingia au hujaingia? Baba chukua mzigo huo. We mwanangu, wewe vipi, mbona umenigeuza babu yako? Chukua mzigo huo mzee. Baba alisema alhamdulillah, nimepata mtoto, nimepata mtoto. Mama anasema nimepata mtoto. Mungu wangu, mwanangu. Malaika wanaitikia amin, amin, amin. Man ayyara akhahu bidhambi lam yamut hatta ya'malahu. Ndugu zangu, ukimpiga baba chukua hiyo, ukimpiga mama chukua hiyo, ukamtukana mama, wallahi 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 hufi mapema mpaka upate mtoto aje na yeye akuchambe na akudunde mbele ya watu.
Na watu ndio wanasema astaghfirullah, mtoto huyu amelaaniwa. Ah, ni hamjui. Wanakuwepo watu waliona lile tukio, huyu alimpiga mama yake pale Mwananyamala kwa Popa. Unadundwa. Baada ya kudundwa ndio unakufa. Na yule mtoto naye hafi, atadundwa. Na yule naye hafi, atadundwa mpaka kiyama. Chukueni hiyo wenzangu. Huyaamini haya? Subiri siku utakapodundwa na mtoto wa mjomba wako. Na inawezekana ukawa huna mtoto, wallahi utapigwa na mtoto wa dada yako. Inalipizwa ile. Hamiamini hayo ninayosema. Utapigwa. Utapigwa. Na kama haikuwezekana, utapigwa na moja ya watoto wa rafiki zako. Mama na baba. Mama na baba katika Qur'an wametajwa katika sura 10 mara 19. Katika aya 19, baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Simba yako na Yanga yako hawajatajwa, achana nao. Inapofika kwa baba na mama, unaambia Simba na Yanga kaa pembeni. Liverpool, you never walk alone. Manchester, si Red Bull, si nani, kaa pembeni. Unasimama na baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Huwezi kujua thamani ya baba mpaka afe. Huwezi kujua thamani ya mama mpaka afe. Lakini ndugu zangu katika imani, mama amepewa nafasi tatu. Wanaume wenzangu, chukueni hiyo. Ukimaindi kwangu, unamaindi Mtume. Mtu mmoja aliulizwa, akamwambia ya Rasulullah, mimi nina baba na mama. Mtume akamwambia mama yako, mama yako, mama yako. Kisha sisi mama ana division 1, mama anachukua division 2, mama anachukua division 3, baba unachukua division 1, baba lakini division 4 baba. Umesikia wanaume? Mzee watu, mimi mtoto bana. Jinga kama mama yake. Yaani kila wakati tu mama mama mama. Ah ah, Mtume mwenyewe amesema mama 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 mara tatu. Mara ya nne baba. Achaneni na propaganda. Waislamu wenzangu, nakwambieni kuanzia leo, achaneni na propaganda za duniani kote, ikiwepo ndani ya Tanzania. Achaneni kuisherehekea siku ya mama. Why siku ya mama? Why siku ya mama? Msiwe oya oya. Waislamu, msiwe oya oya. Wakijingua na unajingua. Hapana, msiwe oya oya. Hapana. Usio kama zwazwa. Watu wa Kigoma wanasema, ndugu zangu, kwa nasema hili ni zwazwa hili. Linatumia kama zwazwa zwazwa tu. Hapana, Muislamu unatakiwa in ahsana an-nasu ahsanta wa in asau tawaqqaf. Watu wakifanya mabaya acha, wakifanya mema na wewe unafanya upate mema. Baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama, mama mdogo, mama mkubwa ni mama, baba mkubwa, baba mdogo ni baba, shangazi ni baba, mama mkubwa mdogo ni mama, bibi mzaa mama, bibi mzaa baba. Hii yote, hii yote. Maimun bin Mahran rahimahullah anasema wa in kanat lahu rahimun, kama mtu una ndugu, wa in kana musliman au kafira, hata kama wale ndugu zako ni Waislamu si Waislamu, lakini una damu nao ubabani, wao ni Muislamu, fasilhuma, ishi nao vizuri. Huo ndio Uislamu. Allah atupe afya njema, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu. Allah atupe baraka katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atufungulie mambo yetu. Kuna wagonjwa ndugu zetu wapo hospitali hapa, Allah awape afya njema. Kuna ndugu zetu wagonjwa wapo hospitali hapa, Allah awape afya njema. Kuna ndugu zetu jirani hapa hospitali ya Mwananyamala, Allah awape afya njema. Allah awabarikie madaktari wa Mwananyamala, awape baraka waweze kuwatibu wagonjwa, waweze kutoka salama ya Rabbal Alamin. Kuna wagonjwa duniani kote, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wengine wanatembea barabarani kwa ajili ya maisha yao.